Mlamu, kwanza nishukuru kwa kuja, nishukuru kwa kuitikia wito. Mi bwana nimekuita hapa na jambo kidogo nataka tuweke sawa, maana kidogo limenitatiza kidogo kichwa, kwa hivyo nimeona nikuite hapa ili tuweke mambo sawa kidogo Mlamu.
Tatizo gani Mlamu? Kama ni kuhusu dada yangu Kulthum, tayari nishampandisha gari akashaenda. Hata hivi kata kunipigia simu, ameniambia kashafika.
Mlamu, wala mimi si swala hilo lanisumbua. Kama unavyojua Mlamu, sisi bana tumezaliwa hawa wawili peke yake, mimi na mke wako Mima. Sasa bana, kumetokea changamoto kidogo hapa. Mjomba bana akanipigia simu asubuhi. Yonambia bana mkaza bana hajisikii vizuri. Hivyo basi kama unavyojua bana, yule ni mtoto kike, atahitaji msaada kidogo kutoka kwa mtoto kike mwenzake Mima. Nikaona si vibaya kwa sababu wewe ndo mume wake, nije nikuombe idhini bwana, huyu dada aende akasaidie kule, maana swala itakuwa lawama Mlamu.
Mimi nimekuelewa Mlamu wangu. Kama mjomba alikuwa amemhitaji mke wangu mimi aenda akamuuguza shangazi yake, hiyo haina tatizo. Kikubwa ni azingatie muda wa kurudi. Maana mimi kama mume nahitaji haki zangu bana, yule mke wangu.
Mimi Mlamu nadhani hakuna kikubwa zaidi ya hiko. Mimi nadhani lengo langu kubwa kwa ni kumwombea tu hiyo ruhusa, mambo mengine yataenda sawa.
Hilo limeisha Mlamu, labda kuwa na lengine.
Lengine ndugu yangu Mlamu, mimi bana nilikuwa kuna majukumu kidogo nataka nikukabidhi. Sasa sijui kama utayaweza.
Kama ni swala hilo Mlamu, watu usiwe na shaka. Hata kwanza tu shughulikia mambo ya mke wangu kwanza, akamwone mjomba wake kwanza. Lakini kama kuhusu hilo swala la huyo mtu, mbona ashatoka? Nalimudu hilo.
Safi kabisa Mlamu. Hapo ushasema. Sasa kinachofuata mimi naona ujitayarishe uende ukamtoe yule Lana Suma kule nyumbani kwangu.
Imeisha hiyo Mlamu wangu.
Kwanza bwana binamu, naomba nishukuru sana yani kwa makaribisho yako.
Mm.
Da, japokuwa yamekuwa ya mitihani, lakini anyway naweza sema nimejifunza kwa yale ambayo nimepitia.
Ndio. Eh,
Sawa bana.
sawa.
Mimi sioni kama bado nina muda wa kukaa hapa.
Mm.
Nataka nirudi zangu kaya mimi, maana naona hata Idi itabidi imemkuta kaya.
Oh. Ah, bana mimi ndugu yangu Abdalla, mimi bwana la kusema sina.
Naam. Aha.
Ila bwana mimi bwana nikutakie tu safari njema ndugu yangu. Wewe ukifika huko salimie bwana shangazi huko.
Naam. Shukran, salamu wamezipata.
Eh.
Ila mdogo wangu, naomba nikukumbushe kitu kimoja tu.
Eh.
Epukana sana na huyu mwenye nyumba wako.
Ehe, hivi nyinyi mmefunga ama mnashinda njaa mkijipatia moyo tumefunga? Hivi nyinyi kwa nini mnamsengenya Mlamu wangu? Na wewe, si ulishaambiwa uondokege hapa kuanzia kitambo, mbona unakuwa king'ang'anizi hivi? Nakuuliza wewe.
Binamu vipi? Huyu naye eti ni nani?
Shemeji yake baba mwenye nyumba huyo.
Unajifanya unijue. Sasa ni hivi. Chukua kile kilicho chako utoke hapa. Kama dada yangu ondoka, wewe ni nani? Ondoka.
Binamu bana, mimi naona lawama tu.
Eh.
Sasa acha nifanye hivi.
Eh.
Cha mimi ni wai zangu stage mapema.
Ndio utoke sasa. Tumekuchoka sisi.
Ati umenichoka wewe na nani? Alafu ndugu yangu, acha kupanic. Punguza shobo, zitakuponza rafiki yangu. Shida yako. Alafu Ukiwa unaongea usijaribu kunigusagusa hivyo, sawa?
Kwani ulikuwa unasemaje wewe?
Ati mimi unaniuliza nasemaje?
Abdalla, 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 Abdalla hizi. Abdalla. Jamani, haya wa mwisho huyu. Wa mwisho shakula yake. Abdalla, nenda kwa amani bwana. Nenda kwa amani, nenda kwa amani, nenda kwa amani. Twaua Abdalla na ndo aenda zako rafiki yangu.
Binamu bana, mimi acha niondoke. Wote tutaonana tu next time, majali wa Mungu akipenda.
Inshallah binamu.
Sawa binamu, acha mimi nielekee.
Aelekea.
Wewe utabaki salama.
Usikose kwa pesa lamu.
Sawa binamu.
Funga zetu hizi rafiki yangu. Dada. Mwenyezi Mungu atusamehe walai.